Ilinyesha mvua iliyoambatana na upepo mkali pamoja na mawe, ilisababisha madhara makubwa hasa kwenye vijiji vya Bugogo, kijiji cha Bugogo, Ikina pamoja na Ntono. Kijiji cha Bugogo kulitokea maafa pamoja na majeruhi, lakini pia kuna nyumba takribani 60 zimezuliwa. Katika kijiji cha Ikina pia kuna nyumba takribani 15 na taasisi moja, kanisa la TAG lilizuliwa na upepo. Kijiji cha Ntono nyumba 4 zilizuliwa, lakini pia madhara ya mazao, ambapo mazao hata kijiji cha Bugogo na pamoja na Ikina. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kijiji cha Bugogo ilitokea maafa ya mtoto aitwaye Melesiana Lucas Rubogeja mwenye umri wa miaka 5. Pia majeruhi wawili ambaye ni Sylvester Juma miaka 10 na Abdalla Juma Mateso miaka 2. Nyumba ambazo zilizuliwa, kaya ambazo zimeathirika na madhara haya ni jumla ya kaya 117. Miongoni mwa kaya hizo ni kaya 13 ambazo zina hali mbaya zaidi. Hawana kaya kama 7 hawana makazi kabisa, lakini kaya zingine hawana chakula kabisa kutokana na madhara hayo. Pamoja na hayo, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, pia kuna madhara ya mazao. Mazao ambayo yamepata madhara makubwa sana ni pamba, mahindi, mihogo, viazi pamoja na mazao ya mboga mboga.
Ambao umefika hapa kwa ajili ya kutoa msaada kutokana na maafa yaliyojitokeza. Lakini cha pili, naomba nimshukuru mkuu wa wilaya kuacha kazi zake. Jana ametutumia kamati ya ulinzi na usalama, tumezunguka nayo kuanzia asubuhi, tumeangalia na tumeona uharibifu uliojitokeza. Lakini leo pia amekuja yeye akiongozana na dasi kwa lengo la kuja kutoa pole, lakini pia na kupokea msaada huu kwa ajili ya walengwa waliopata matatizo. Kwa dhati naomba niseme kata ya Bukoli tumefarijika sana. Tunapokea kiasi hiki kidogo cha chakula ambacho kimetolewa na uongozi wa Buckreef, lakini pia tumekupokea mkuu wa wilaya na tunakukaribisha sana pamoja na uongozi ili tuweze kwenda kule ukaangalie maafa yaliyojitokeza.
Kwanza kabisa tumshukuru sana Mwenyezi Mungu ambaye amewagusa wenzetu wa Buckreef na wadau wengine ambao wameona kwamba ni muhimu kuungana na Watanzania wenzetu ambao wamepatwa na maafa haya, kama ambavyo tunaelezwa kwenye taarifa ya mtendaji kwamba mpaka sasa watu familia zaidi ya 100 zimeguswa na tatizo hili. Lakini pili, kwa niaba ya Mheshimiwa Rais, baada ya Mheshimiwa Rais kupata taarifa hizi za kwamba kuna maafa yametokea katika eneo hili ambalo wananchi wengi limewakuta, lakini pia likasababisha mtoto wetu mmoja akapoteza maisha, lakini na wengine wakapata ajali hiyo na mpaka sasa wanaendelea na matibabu, alielekeza kama mkuu wa nchi kwamba familia hizo zilizopatwa na matatizo ni lazima mkawaone. Na ndio maana lilipotokea jambo hili, Mheshimiwa Mwenyekiti wa kijiji, mimi kama mkuu wa wilaya na serikali yangu ya wilaya tulifika kuja kuungana na familia hizo pamoja na kijiji hiki. Kwa namna ya pekee tunaomba tumshukuru sana Mheshimiwa Rais kwa kuendelea kuwathamini wananchi wake, lakini na kutoa maelekezo kwa sisi wasaidizi wake kufika na kuungana na jamii zinazopatwa na matatizo yale. Lakini baada ya kutokea jambo hili, akaelekeza kwamba familia hizi zilizopatwa na tatizo hili zinapaswa zisaidiwe. Lakini katika kusaidiwa, maana yake tushirikiane na wadau mbalimbali ambao wanaweza wakatoa misaada hii. Na mimi kama mkuu wa wilaya kupitia ofisi yangu tukaanza kutafuta wadau mbalimbali. Moja ya wadau wakubwa wa maendeleo katika wilaya yetu ambao tumekuwa tukishirikiana nao katika shida na raha zote katika wilaya yetu ni pamoja na mgodi wa Buckreef.